Katika uamuzi uliokuwa ukisubiriwa kwa hamu, Ijumaa hii Jaji Juan Merchan amemhukumu Rais mteule Donald Trump kwa kumwachia bila masharti yoyote, yani an unconditional discharge, kwenye mashtaka yote 34 ya kugushi rekodi za biashara. Hukumu hiyo ambayo haijumuishi faini, probation au kifungo imetolewa leo baada ya miezi ya kucheleweshwa na mijadala ya kisheria. Merchan alikubali changamoto za kisheria za kesi hiyo, akibainisha kuwa kinga za uraisi ndizo zilizopelekea uamuzi wake. Kuachiwa bila masharti ni hukumu pekee halali, bila kuathiri wadhifa wa juu zaidi wa taifa, alisema, akiongeza na kutakia kila laheri unapochukua muhula wako wa pili madarakani. Uamuzi huo unathibitisha hadhi ya Trump kama mhalifu aliyepatikana na hatia, lakini unamruhusu kuendelea na rufaa zake. Trump na wakili wake Todd Blanche walihudhuria kikao hicho kwa njia ya mtandao wakiwa wamekaa pamoja huku wakizungukwa na bendera za Marekani. Trump alipatikana na hatia mwezi Mei kutokana na malipo ya kuficha siri yaliyotolewa wakati wa kampeni ya uchaguzi ya mwaka 2016. Ingawa malipo hayo yalitokea kabla ya urais wake, ushahidi mwingine ulijumuisha mazungumzo na mashahidi ikiwa ni pamoja na Hope Hicks wakati wa kipindi chake cha madarakani. Judge Merchan alisisitiza uamuzi wa mahakama kuu unaotoa kinga kwa marais kwa matendo rasmi ambayo yaliathiri kwa kiasi kikubwa uamuzi wake. Kinga za uraisi hazijumuishi kufuta uamuzi wa majaji, Merchan alibainisha. Mwendesha mashtaka Joshua Steinglass aliwasilisha kile alichotaja kama ushahidi wa nguvu wa hatia ya Trump, akimshutumu kwa kudharau taasisi zetu za utawala wa sheria. Steinglass alidai kuwa Trump alisababisha madhara ya kudumu kwa imani ya umma kwa mfumo wa haki na kuwaweka maafisa mahakamani hatarini. Licha ya ukosoaji wake, Steinglass hatimaye alipendekeza kutokuwa na adhabu rasmi, akizingatia hali ya kipekee ya kisheria na kisiasa inayozunguka kesi hiyo. Trump na timu yake ya sheria walitilia shaka nia ya mashtaka hayo, wakiyaita kama ushawishi wa kisiasa unaolenga kuingilia uchaguzi. Trump ambaye alishinda uchaguzi wa urais wa Novemba alisisitiza kutokuwa na hatia, akifafanua kesi hiyo kama isiyo ya haki kabisa. Judge Merchan aliepuka kulaani matendo ya Trump, badala yake akisisitiza kinga za kisheria walizopewa maraisi. Kinga hizi zinatokana na ofisi ya uraisi, sio kutoka kwa Trump kama raia wa kawaida au mshtakiwa wa jinai, alifafanua. Hukumu ya Trump ilicheleweshwa mara kadhaa, ambapo awali ilipangwa kufanyika Julai, lakini ilicheleweshwa baada ya uamuzi wa mahakama kuu kuhusu kinga za uraisi. Kucheleweshwa zaidi kulisogeza hukumu hiyo hadi baada ya uchaguzi wa uraisi ambao Trump aliibuka mshindi. Hukumu hiyo iliyotolewa siku chache kabla ya Trump kuchukua ofisi inafunga sura yenye mivutano ya kesi hiyo, lakini inaacha nafasi ya rufaa za kisheria. Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.